Mara baada ya mchezo wa Simba na Yanga kuweza kutamatika, stori kubwa ilikuwa ni juu ya swala zima la goli ambalo liliweza kufungwa na Pacome Zouzoua, ambapo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba Pacome alikuwa offside, wengine wakisema kwamba Pacome alikuwa onside. Lakini kiukweli kwa binafsi yangu kile ambacho nimekiona na kuweza kukitafsiri katika upande wa goli lile ambalo lilifungwa, lile lilikuwa ni goli halali. Na lilikuwa goli halali kwa namna gani? Lilikuwa ni goli halali kulingana na jinsi ambavyo move ilianza. Mpira ulitoka pembeni, na wakati mpira unatoka pembeni unasogea kwenye eneo la boksi, tayari Pacome alikuwa kwenye eneo la offside. Lakini Pacome alichokifanya ilikuwa ni high level of professionalism. Mchezaji ambaye yuko matured anajua nini afanye kwa wakati gani kwenye kiwanja. Kwa hiyo Pacome alichokifanya ilikuwa ni kutokujihusisha kabisa na mpira, akaachana na mpira, kisha yeye akaendelea na shughuli zake, akaacha ile move itokee. Kwa hiyo Maxi Mpia Nzengeli ambaye alikuwa kwenye eneo la kushambulia akaweza kushoot ule mpira, then goalkeeper akawa ameusave. Sasa kwenye mazingira kama yale inapotokea vile, mpira unaposhutiwa kisha unakuja kurudi, na muda huo tayari Pacome akawa ameshaweza kuivunja ile offside, amerudi kwenye eneo la ndani ya kiwanja, tayari mpira pia ukapigwa kwa goalkeeper ukarudi kama rebound, manake offside ilikuwa automatically imekwisha kuvunjika. Kwa hiyo lile ambalo akaenda kulifunga pale lilikuwa ni goli, na lingekuwa sio goli kama tu Pacome angejihusisha na mchezo kwa namna yoyote, aidha kwa kumzuia goalkeeper au kwa kugusa mpira moja kwa moja au kumzuia mchezaji yoyote wa Simba. Lakini kwa jinsi ambavyo mimi nimetizama pamoja na baadhi ya wachambuzi mbalimbali ambao nimeweza kufuatilia clip zao, wameweza kueleza hivyo hivyo kwamba Pacome hakuweza kujihusisha, na ingekuwa ni offside kama tu angejihusisha na mpira kwa aina yoyote, na hivyo pale waamuzi wangeweza kunyoosha offside moja kwa moja. Na hii tumezoea kuona hata kwa baadhi ya ligi mbalimbali, sio tu Tanzania hapa. Hicho ni kitu ambacho kimekuwa kikitokea moja kwa moja. Kwa hiyo Pacome kama angeweza kumzuia mchezaji yoyote wa Simba, basi ingeweza kuwa ni offside, lakini kama aliweza kuuacha mpira na kutokujihusisha na ile moment kwa sekunde chache kisha akaweza kufunga, basi ile pale ilikuwa ni onside.